Mara baada ya kuarifiwa visa kadhaa nchini Uganda vya ugonjwa wa Ebola, serikali mkoani Arusha imechukua tahadhari za awali kwa kuitisha kikao kilichojumuisha mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella pamoja na wakuu wa wilaya, watendaji wa halmashauri mbalimbali mkoani hapa, viongozi wa dini pamoja na madiwani. Dhima kubwa ni kujadili mikakati ya kukabiliana na janga hili pindi litakapoingia nchini Tanzania. Ndani ya kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella akatoa maelekezo kwa washiriki hao.
Kama mfumo wetu ulivyo, sisi ambao ndio wa mstari wa mbele turudi kwenye maeneo yetu kuwajibika, kujenga uwezo kwa wananchi, kwa viongozi wa kada zote, viongozi wa kisiasa, viongozi wa serikali zetu za mitaa, viongozi wa kimila, viongozi wa kidini, wote wapate uelewa. Na nashukuru sana viongozi wa kidini wako hapa leo wakiwakilisha wenzao. Tunatumaini kwamba wakitoka hapa wataenda kufikisha ujumbe huu kwenye kundi lao kubwa zaidi.
Na je, mikakati ya serikali ipoje hasa katika mkoa wa Arusha juu ya janga hili la Ebola? Daktari Silvia Mamkwe ni mganga mkuu wa mkoa huu.
Tumeshateua timu ya kutibu wagonjwa iwapo atatokea, lakini pia tumeteua timu inaitwa ni Emergency Response Team, ile timu ambayo itaweka lojistiki zote za kukabiliana na ugonjwa. Lakini pia tumeenda kwenye mipaka yote ya kuingia katika mkoa wetu, mpaka wa Namanga, Kia pamoja na airport ya Arusha.
Nao washiriki wa mkutano huu ambao ni wakuu wa wilaya, watendaji, viongozi wa dini pamoja na madiwani, pia wao hawakuwa nyuma juu ya kueleza mikakati yao dhidi ya janga hili. Na hapa Frank Mwaisumbe kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzake, ni mkuu wa wilaya ya Monduli, anatanabaisha mikakati yao.
Na hata watu wa uhamiaji migration tukawaomba sana wawe na nafasi ya kupita katika vijiji vyetu, watusaidie pale panapotokea wanakuwa na wasiwasi na mtu au watu ambao ni wageni, basi wawasiliane na sisi kama serikali kwenye kata, kwenye vijiji, kwenye tarafa, hasa upande wa Lake Natron kule na upande ambao tunapakana na Longido na Ngorongoro. Kiukweli kabisa kule kuna watu wengi sana wanapita kwa miguu, na ningemuomba sana RMO atakapokuwa anafanya ziara zake hasa kwenye vituo vyetu vya afya aweze kutoa elimu kule, na sisi tutakapofanya kikao chetu kama maagizo ya mkuu wetu wa mkoa, tutawaagiza tena wale watendaji wa vijiji na vitongoji, kwa sababu hatujawasiliana nao, ili waweze kutusaidia.
Tunatambua hatari kubwa iliyoko katika ugonjwa huu wa Ebola, lakini kwa upande wetu sisi waandishi wa habari tutahakikisha kwamba tunatoa elimu sahihi kuhusu ugonjwa huu, lakini pia tahadhari kubwa. Kwa waandishi, kuna baadhi yetu hatujashiba elimu hasa ya Ebola na tahadhari gani tunapaswa kutoa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunaomba kama tunaweza tukapata mafunzo kidogo, semina na nini kuhusu ugonjwa huu kabla haujaingia, tukashiba sisi, ili angalau unapoenda kusema kitu, unapoenda kuandika kitu, unakijua ambacho unakisema.
Mpaka sasa inaarifiwa kwamba Tanzania ni salama juu ya ugonjwa huu wa Ebola kutokana na kukosekana kwa taarifa yoyote ya kisa cha ugonjwa huu na kukosekana kwa taarifa yoyote ya maambukizi ya ugonjwa huu. Kutoka hapa mkoani Arusha, mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, lakini hii ni Daily News Digital.